Na mtazamaji, chama cha wachapishaji vitabu nchini kimetoa tahadhari kwa Wakenya kuhusu usambazaji wa vitabu ghushi vinavyochapishwa na wafanyabiashara bandia kulenga ufunguzi wa shule mwakani. Wakizungumza katika ofisi za Longhorn Publishers eneo la Viwandani hapa Nairobi, wanachama wamesema mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA iko hatarini kupoteza mabilioni ya pesa kutokana na uendeshaji wa biashara ghushi ya vitabu. Vitabu vilivyotambuliwa kwenye uchapishaji huo ghushi ni vile vya kamusi ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza kutoka Longhorn na Oxford mtawalia. Chama hicho kimetambua baadhi ya maduka yanayosambaza vitabu bandia, huku inspekta mkuu wa polisi akitakiwa kuchukua hatua za haraka dhidi ya walanguzi wa vitabu ghushi humu nchini.
Been made aware from our sources of the widespread counterfeiting and piracy of our books, and especially at this time when we just entered the peak season of the book sales in Kenya. The so-called pirates of books, they sell their pirated books at throwaway prices, and they never get to pay taxes because they are not doing genuine business.
This one is a fake Kamusi. Now, some of the things you'll notice about this fake Kamusi is that it easily peels off right at the spine, meaning you are buying this cheaply, but you'll soon be going back to the shop to buy another copy. There are several other books, especially in this category of Kamusis, and that's why we are coming as the Kenya Publishers Association to show you some of the most affected products from even other publishers.